Ile wakubwa nyewe, naomba hela yangu.
Baby basi tu.
We koma we, baby yuko Muhimbili hajazaliwa, naomba hela yangu.
Lakini mimi sija.
We naomba hela yangu.
Acha bwana usininyanyue, mwachie
Ah, baby na wewe.
Nini bwana na wewe naye mbona nini sasa?
Vipi na wewe? Wewe mbona unatoa ujinga na wewe? Sikiza Steve. Geuka pole pole. Unamwona yule nyuma? Yule demu wangu. Sasa nataka nikuonyeshe vile tunavyoishi mjini hapa. Chochote kitakachopatikana wewe chuna, mimi namuelewa demu wangu. Usilete ujinga wote, la sivyo utakosa mgao.
Kabisa bwana. Tamaa tu, tamaa zitakuwa. Yaani wewe baadaye utafute hela. Umekalia ujinga ujinga, mademu wembamba utaki, si ndio? Kumbe yani wewe mjinga wewe, ina maana mademu kama wewe unachona kutafuta mwembamba. Ya Mungu. Wembamba aka. Unataka nyama, steak au si? Tutagawana.
Baby vipi?
Wewe unataka kumuua ndugu yetu kisa akutafutie hela wewe, si ndio maana yake?
Kwani kimemkuta nini?
Toa mkono wako saizi kimemkuta nini? Mnasababisha matatizo alafu eti saizi mnajifanya yeye ndio na maana. Alafu mbona usalimii kwa ujambo?
Kimemkuta nini huyu?
Baby naumwa baby.
Jamani, we si asubuhi tu tulikuwa wote.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Mnataka kutuulia ndugu yetu. Yaani nyumbani hakuna chochote anacholeta, anahemea hela zote anapeleka kwako. Umemchanganya na huo mwili, si ndio? Yaani mchanganya ndugu yetu anakuwa zezeta mpaka kwenye kutafuta. Aya kadondokewa na vyuma, anatafuta hela. Uje ule wewe, si ndio maana yake? Naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Tena unielewe kama ni mwanamke unayeelewa. Iwe mwanzo na mwisho kudharau ukoo wetu. Haya ni matusi. Sasa anakuja kuulizwa tena, mimi nimedata kidawa, kidawa. Utakufa na neno hilo hilo kidawa moyoni wewe. Walikuwepo wangapi? Ah. Walikuwa kwa unataka kusemaje kwani? Maana ona muda wote kidawa taniua, kidawa taniua. Kidawa taniua, kidawa taniua.
Kwa hiyo mna plani gani yani sasa hivi?
Tuna plani gani wewe unaonaje? Unataka kumuua ndugu yako afu nauliza ati kuna plani gani? Baisa, mapenzi atakuua kenge wewe. Kuwa makini bwana.
Napenda kidawa. Steve, napenda kidawa, acha ujinga.
Nikimaanisha mna plani gani kwamba una mpango wa kumpeleka hospitali au vipi?
Hela hana, hela hana, atoe wapi hela? Hapa namtoa hapa nampeleka nyumbani.
Jamani.
Huku naona tumetoka wapi?
Unasikia baby? Hii hapa mtaongezea kwenye nauli.
Hayo si ndio mama.
Chukua kwanza hii mtaongezea kwenye nauli. Alafu hiyo nyingine nikitoka hapa kwa Mama Juma mtaongezea. Sawa?
Lete basi. Shika. Hata anagombania hela.
Baby ushaumia, unataka ujiumize tena. Haya, acha mimi niwahi hapo kwa Mama Juma.
Hela iko wapi? Nipe basi hela. Lete basi hela iko wapi? Twende hela iko wapi?
Tulia, tulia wewe.
Tembea mbele mjinga. Leta hela hii. Nipe hela. Abana saizi unaanza kunichange. Bye. Baisa mtu mwenyewe hajafika maumivu. Nini sasa?
Shida yako
Anipe hiyo 10,000.
10,000 kuba beki dili langu nakupa buku tu.
Hata damu kama wako si mfanye mpango wote pale.
Wewe. Takuwa sikuingizi kwenye michongo yangu wewe. Wewe chukua buku.
Michongo. Huu unaona nao mchongo huu? Michongo nimeanza kufanya kitambo huko Mkuranga wewe. Wewe vipi wewe? Usha kupewa dira ambazo zinazaa mara nne. Yaani unapata faida tele tele. Nenda au nikupeleke mimi kwa kina Hamadi Kijicho uone. Unapata dira kubeba madumu tu kuna deki faster tunaingiza 30,000 40,000. Fatuma wewe, nipe hela yangu. Nini? Usinyoshe kidole nini? Mrembo nini wewe? Nipe hela yangu. Baisa, naona wewe kumbe unijui eti. Wewe chukulia mzima hivyo hivyo. Nipe hela yangu.
Wewe.
Acha kuninyosha kidole. Baisa.
Unataka nikunyoshe mguu?
Nipe hela.
Dhulumu.
Wewe dada samani. No mama. Habari.
Salama vipi?
Mo. Tulia tulia, uko na mganga hapa bwana, hamna shida. We. Jiamini, uko na mganga wa tiba asili. Naitwa Shehe Kendwe. Kendwe. Zingatia ndwe sio nde. Sawa? Unaposikia dawa za Masai, dawa za Masai zote natoaga mimi. Ila nilikuwa sipendi mambo ya sifa sifa, sawa? Alafu mama, naiona V8 ndani yako. Alafu mbona hauna? Unatembea kwa mguu, na shida gani? Wewe kwa nini? Nataka nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua waziri mmoja hivi ambaye sikutajii jina yake naliweka private ilibidi kuoe, lakini kutokana na fukizo la dawa uliofukiziwa wewe ndipo umeshindwa kuolewa. Unatangatanga size wewe, ilibidi uhongwe milioni 100. Umewahi wewe? Nataka nikutengenezee. Hebu naomba namba yako ya simu. Umesikia? Huyu naye nani? Unamfahamu huyu?
Shehe. Shehe.
Nini?
Ah, nafurahi nimekuona. Nimekutafuta siku nyingi, nilipoteza namba yako. Ah, ni mtu bora sana, alisaidia mke wangu. Shehe. Na
Kaka, sio kwanza, umenitia nini hapa?
Nataka sikiliza kwanza ushuhuda.
Sitaki ushuhuda na haraka zangu, naomba niambie umenitia nini hapa?
dada, huyu shehe alimsaidia mke wangu, alikaa na mimba miaka 2. Huyu shehe alichokifanya, haki ya Mungu siamini kama nimekutana na wewe leo.
Miaka
Nataka nikupe zawadi kwa kweli.
hivyo kenge kastuka, miaka miwili mtu anakaa na mimba miaka miwili ilikata ila miaka miwili ipi?
Sasa pale nimekosa nini?
Umekosa nini miaka miwili eti hizi ndevu kachi hizi moya kweli?
Ah, sasa sikiza shehe.
Miaka miwili mtu akae na pumbavu ni.
Tutasoti madili mengine mwanangu. Pili kwanza.
Nini?
Ah, ngoja kwanza.
Dada njoo bwana tufanye biashara. Njoo. Jeuri tu.
Wewe Steve vipi bwana? Mbona unanuna unanuna kama mtoto wa kike bwana? Kaa tuongee, tupangilie mipango, tujue tunafanyaje. Wewe unajua kabisa hizi simu tumekodi. Mwisho wa siku lazima tuende kule tukalipe. Sasa unanuna unanuna, tutapata wapi hela kwenda kulipa? Kwa umenuna. Nununu kama manu.
Oa wewe. Mimi sitaki kelele. Ongea yote lakini sitaki kelele. Wewe pale eti mtu nakupangia dili. Wewe baisi utakuwa lini ndugu yangu? Na hizo simu utalipa hela mwenyewe. Mimi siwezi kuchangia hata shilingi. Wewe pale mtu kashaanza kukaa kwenye laini kabisa anataka tuache sijui 60,000 70,000. Wanakuja kusema eti mtoto kakaa tumboni miaka miwili. Wewe umekaa miaka mingapi?
Ngoja kwanza. Mimi si nimekaa miaka 9, miezi 9. Tembo kwani anakaa miaka mingapi? Watu sana kulogeleza kitembo tembo tu. Unakaa nao tumboni miaka 2 3.
Wewe vipi wewe? Wewe vipi bwana?
Kwanza jina lenyewe lomtajia Shendembo si Shempende si mpende, lazima ila asanuke.
Dada habari?
Salama.
Kwema?
Kwema. Vipi?
She, naomba unisaidie mimi kabla kumsaidia dada.
Nitakusaidia. Wewe mbona hivyo? Shida ni nini?
Mimi tena shida nini? Wewe si ndio ulioniita hapa, niambie wewe shida ni nini?
Dada, samahani. Huyu shehe ni shehe mkubwa sana. Sasa kuna kitu ambacho nataka nisaidie mimi kabla yako. Hebu nisikilize. Mimi nilikuwa wizara nyeti sana serikalini. Nikatokea blanda blanda pale, si unajua tena mambo ya upigaji vijana. Nikafukuzwa kazi. Akanisaidia ndani ya siku moja nikarudi kazini. Sasa kuna blanda nyingine imetokea, nimekuja kumlilia tena anirudishe kazini. Anagoma akisema mwanzo sikumlipa hela inaotosheleza. Nimempa simu zote hizi ili angalau aweze kunisaidia mimi. Anasema hataki, anataka kusaidia wewe, anasema simu kuona kwa mbali una matatizo. She, naomba unisaidie.
Ah! Tawile. Nzanza garinya mara kama siku bado kama paru. Umesikia dada? Habari yako?
Salama.
Pole sana. Hivi kwa nini ndugu yenu anawaficha? Kaka yako anapiga hela sana, ila hataki kuwaonyesha biashara anazozifanya. Na wala we hujui. Na usiniulize kwa nini hujui. Si mna kaka yenu anauza vinyago ila nyie hamjui.
Subiri kwanza. Kaka gani? Maana sisi kwetu tumezaliwa wote wa kike. Kaka yangu yupi?
Yaani mimi namaanisha kaka sio lazima kaka huyu umetoka naye tumbo moja. Kaka hata yule ambaye mmeishi naye pale nyumbani mliopanga wote. Sawa. Ndio kuniambia nyumba nzima mmepanga, hakuna mtu aliyepanga pale mwanaume yoyote mwanaume.
Unanifurahisha sana. Nani kwambia mimi nimepanga? Mimi nakaa kwetu. Hebu ongea vitu vya kueleweka basi.
Hujapanga. Umesikia? Lakini najua hakuna mwanamke ambaye anaishi hataki kuolewa. Wewe na kuona kabisa ulishawahi kuwaza kwamba ipo siku nitaolewa. Na mimi mume wako mimi ndo namjua ambaye anatakiwa aje kukuoa wewe. Juzi alikuja akazunguka zunguka hivi, kwanza wewe unagundu. Naona kina Diamond na Alikiba wanakutumia message DM zinajifuta. Jinsi ulivyorogwa. Nataka nikusafishie nyota. Sawa? Nilikuwa naomba unapokaa unaweza kupatikana mchana usiku.
Samahani kidogo shehe. Dada, kuna jambo moja. Shehe, inawezekana naona mambo mengi sana afu nataka kusaidie wewe, lakini mimi tatizo langu ni kubwa zaidi. Sasa naomba nijitolee. Shehe, samahani. Naomba nifanye kitu kimoja. Nitatoa hii simu kwa sababu sina cash. Nitatoa hii simu moja, halafu yeye ataongeza hela kidogo ili uweze kumtibia matatizo yake haraka haraka, halafu tumalizane na mimi kwa sababu matatizo yangu ndio makubwa zaidi shehe.
Pole. Njoo nikwambie. Njoo nikwambie.
Matatizo yangu gani?
Njoo nikwambie.
Nini?
Njoo.
Nini? Nini?
Nikupe dawa. Nikupe eh?
Dawa ya nini? Dawa ya nini? Dawa ya nini? Afu mchawi nini?
Hataki dawa eti. Tulia sasa na kufunga hii uanze kuleta mapepe mapepe.
Wewe ufunge kama mwanzo, unadhani atastuka bana.
Yaani mimi kufanya kazi na mtu ambaye muda wote mnabishana, yaani sijui nikwambie.
Asa umeona ulivyo mjinga. Mwanzo ulianzia huku kutoka huku kuja huku.
Sasa usubiri ufungwe yoyote utakosa hela. Mimi nitakuacha hii mipango yako ya kijinga jinga mimi nitaiacha.
Steve, usikiliza, madili yote umeyakosesha wewe leo. Mwisho wa siku hela kwenda kulipa simu.
Tulia basi nikufunge, mimi nitakuacha utafute dili mwenyewe. Wewe mtu mwenyewe una fake, wewe unaumwa nini? Unaumwa nini?
Point ndio hii hapo. Tumekodi simu, lazima tuende tukalipe. Kwa mwisho wa siku wewe sikilizia, nifunge kama mwanzo.
Sasa unafanya nikufunge vizuri kama vile unaumwa. Unaumwa kitu gani? Si utulie tufunge kwa mtego.
Sio kama nauma, kama mwanzo, ili akija demo wangu.
Mwanzo haiwezi kuwa vizuri bwana, twende.
Na jicho moja uzibe. Umeona sasa?
Emu tu.
Umekosea, mdomo uko wazi huku unaonekana.
Tulia basi sasa hapo tutaonekana kama
Hey. Niangalie, niangalie.
acha mgonjwa huyu.
Mgonjwa. Huyu mgonjwa huyu.
Eti wewe haumwi.
Wewe, tena usiji wewe. Nakwambia leo hela yangu utatoa. Baba, hela yangu utatoa. Sijui unanielewa?
Sasa mpenzi wangu na wewe.
We, mpenzi wako ananishia hapo hapo. Jua ni kali, hela ni ngumu. Nataka hela yangu.
Umesikia dada? Umesikia? Umesikia? Eh?
Tena wewe ndio unyamaze. Matapeli wakubwa nyewe, naomba hela yangu.
Baby basi tu.
We koma we, baby yuko Muhimbili hajazaliwa, naomba hela yangu.
Lakini mimi sija.
We naomba hela yangu.
Acha bwana usimng'ang'anie, wewe mwachie bwana.
Ah, baby na wewe.